Amanitz News. Kwa majina naitwa Lenatus Kapeta Malukasa ambaye natokea katika eneo la Chuo cha Magereza Kiwira. Nataka nizungumzie kidogo kuhusu historia ya eneo hili hapa tulilopo hapa. Eneo hili la Chuo cha Magereza Kiwira lina vivutio vingi sana. Kwanza kabisa hapa tulipo tuko kwenye eneo la Ndanyela. Hili neno Ndanyela limetokana na neno la kilugha cha Kindali, maana yake Ndanyela ina maana ni kuruka. Hapa kipindi cha miaka ya nyuma huko, kipindi cha ukoloni, kipindi hicho wakati wamezindua boma Wajerumani hapo Rungwe, Wandali walipata habari kwamba Mjerumani amekuja na nguo. Sasa hawa wakawa wanafikiria kwamba hizo nguo ni kitu gani, kipoje? Wakasema hizo nguo zinavaliwa. Sasa wakasema namna ya kuweza kupata hizo nguo mpaka ufanyaje, uwapelekee cha kuwapelekea, kama ni kuku, aidha mbuzi, ng'ombe na kadhalika. Sasa wakaamua kufunga safari wakiwa watu 10 na mbuzi wao 10, yani watu 10 hao kila mmoja na mbuzi wake. Walipofunga safari ya kwenda Bomani Tukuyu, walifika eneo hili la Ndanyela hapa. Hapa kuna mwamba mmoja ambao ni mgumu, umetenganisha pande hizi mbili, ambapo mto Kiwira ndio unapita hapa. Sasa huu mwamba kidogo kwa wakati ule ulikuwa, sasa hivi kidogo umepanuka, lakini pale kipindi mwamba ulikuwa uko karibu sana kiasi kwamba unaweza ukaruka kwenda upande wa ng'ambo ya pili. Kwa wakatumia nafasi hiyo ili kusudi kwamba avuke ng'ambo ya pili. Kwa bahati nzuri, mtu wa kwanza kabisa aliweza kuruka na mbuzi wake mpaka ng'ambo ya upande wa pili. Hatimaye akawa anakuja mtu mwingine ili kusudi avuke kama yule mtu wa kwanza alivyovuka. Lakini bahati mbaya alipojitahidi kuruka, aliruka akatumbukia kwenye mto. Hivyo hivyo akafuata na wa pili, kila akijaribu kwamba aruke kwenda upande wa pili anatumbukia. Kwa aliruka watu kama 8 wote walitumbukia, akabakia watu wawili, mmoja ng'ambo ya kule, mwingine ng'ambo nyingine ya upande wa pili. Sasa katika suluhisho ya kutatua tatizo hilo kwamba wenzetu tumepoteza maisha, tumewapoteza wenzetu, wameshapoteza maisha, wakaanza kutafuta mikakati kwamba namna gani tutatafuta sehemu ambapo tunaweza tukafanyaje, tukaonana au tukapata sehemu nyingine ambao kutakuwa ni rahisi ya kuweza kuvuka. Wakaanza kutembea, mmoja ng'ambo ya upande mwingine, mwingine upande wa kule ng'ambo kule. Wakatembea hivyo hivyo mpaka hadi walipofika kwenye sehemu nyingine ambao kuna kivutio kikubwa sana, kuna daraja la Mungu. Walipofika sehemu ile kulikuwa na miti, ilikuwa kama kichaka kichaka hivi, lakini kumbe sehemu ile kuna mwamba mmoja ambao ni mgumu, umevuka yani kama daraja, imekuwa kama daraja. Ndio siku ya ikafikia wakati wakajikuta amekutana, ndio akagundua daraja, akaliita ni daraja la Mungu. Haya hapo awali. Sasa hivi hapa ndo ikagundulikana kwamba sasa ikawa ni kivuko ambacho kinatambulikana rasmi. Ndo kwa wakati ule ilikuwa ni daraja ambalo lilitumika kwa kivuko, kwa watu wa kuvuka kwa miguu, akawa anabushia ng'ombe na vitu vingine, lakini sio kwa magari. Ndo akagundua hilo daraja la Mungu ambalo mpaka hivi leo lipo. Kwa hiyo Rungwe ina vivutio vingi sana. Kuna daraja la Mungu, kuna kijungu. Lakini namna ya kuvigundua hivi vitu, cha kwanza kabisa ni uanzilishi wa eneo hili la Ndanyela. Kwa ufupi, ndugu yangu mwandishi, ndo hiyo historia fupi ya eneo hili la Ndanyela hili hapa. Baadaye ndo hivi sasa hivi hapa hao wanani Wajerumani wametengeneza sasa hivi daraja ambalo unaloliona hili, kutokana na huu mwamba mgumu hapa ni pako karibu namna ya kuweza kutengeneza hili daraja. Ndio hili daraja unaloliona sasa. So unaliona? Hapa hapa kwenye Ndanyela hapa kwa wakati ule, lakini waanzilishi wa kwanza walivuka kwa miguu, lakini baadaye Mjerumani ndo akaja akatengeneza hili daraja. Limetengenezwa toka enzi za mkoloni mpaka leo bado lipo hili. Kwa kifupi, ndugu yangu bwana mwandishi, Historia fupi ya eneo hili la Ndanyela ndo kama hivi nilivyokuelekeza. Karibu sana watu kutoka sehemu mbalimbali muje kujionea eneo hili la Ndanyela. Liko kwenye eneo la chuo cha magereza Kiwira. Ukitaka kuja huku kwenye njia kuu ya kutoka Mbeya kwenda boda Kyela, unachepukia, kuna sehemu moja kuna kibao cha KK, unakwenda utakuteremka pale, unashuka kwenye eneo la chuo cha magereza Kiwira, ndo utavikuta hivi vivutio vya daraja la Mungu, Ndanyela, Kijungu. Karibu sana kwa ajili ya kuja kwenye utalii wa ndani. Kwenye eneo hili wanakuja watu wa aina tofauti kutoka Asia huko Ulaya, wanakuja kuangalia hivi vivutio kwenye eneo hili. Hivi sasa hivi hapa ndo tayari tumeshakanyanga huu mwamba ambao kiufupi tuseme kwa enzi zile huu mwamba sasa hivi tuseme kwamba umegongwa gongwa na mawe, lakini sehemu yenyewe pale Ndanyela hapo alipokuwa anavuka hao wanani Wandali walipokuwa anavuka na mbuzi, tunaona maji yanapokuwa yanapita, unaona jinsi umbali ulivyo. Hebu angalia tu mwamba jinsi ulivyo pale, maji yanapogonga pale. Ni eneo moja ambalo ni dogo sana kwa wakati ule waliweza kuvuka kwa wakati, lakini sasa hivi hapa pameongezeka kutanuka kidogo kwa sababu ya nguvu ya maji. Maji usione hivi sasa hivi maji yamepungua, lakini kipindi kile cha masika maji yanajaa kabisa hapa, yanapita hata mpaka juu ya daraja huko. Kwa mfano kama unasikia kipindi kile cha El Nino, maji yalipita juu ya daraja kabisa hapa. Kwa hiyo sasa hivi maji yamepungua. Kwa sasa kutokana na nguvu ya maji yanapokuja kipindi kile cha masika, ndo labda mawe yamegonga gonga hapo kwenye kamwamba kameongezeka kutanuka kidogo, lakini kwa wakati ule hapo palikuwa ni padogo sana. Hebu shuhudia mwenyewe unavyoona, si unaona? Unaona kaeneo kenyewe jinsi kalivyo pale, miamba hii. Kwa ufupi ni hivyo, labda kama una swali lingine tena.
Labda unaweza kutueleza labda kwa nini wengine walitumbukia na wengine walifanikiwa kuvuka, ilikuwa nini siri ya
Kwa wakati ule sasa, unajua yule mtu wa kwanza nadhani alikuwa na imani moja ambao anajua kwamba lazima tuvuke twende tukafanyaje? Tukafanye biashara kule. Kwa alikuwa ana ujasiri, aliruka vizuri kabisa akaenda mpaka hadi kule ng'ambo ile ya kule. Lakini sasa wengine inawezekana labda kutokana na hofu, unaona, kwa hiyo alikuwa anashindwa kuruka kama mwenzao walivyoweza kuruka. Lakini kwa wakati mwingine wanasemaje? Wanasema kuna mambo ya mizimu mizimu, lakini sijui kama ni kweli. Wanasema kadri walivyokuwa naruka pale palikuwa natanuka kidogo, palikuwa mizimu ilikuwa bado hajazinduka. Kwa kuwa yule jamaa alipokuwa amevuka kwa mara ya kwanza, mizimu ile ndio ikawa imeshtuka. Kwa wao walikuwa hajui. Akiruka panatanuka kidogo. Walitumbukia watu 8, walibakia katika watu 10 walibakia wawili. Mmoja ng'ambo, mwingine ng'ambo. Maana Ndanyela hilo ni neno la Wandali linatumika kwamba ni kutoruka vizuri. Walikuwa wanasema kwamba yani kila kitumbukia wale wenzake ambao bado wapo hawajaruka, wanasema atanyerite bukomu kwa Kindali, na maana kwamba hajaruka vizuri, kwa anakuwa na jitihada tena kwamba yule atanyerite bukomu hajaruka vizuri. Kwa anajianza mwingine tena anaruka, lakini bahati mbaya anatumbukia tena. Ndo maana hilo neno la Ndanyela limetokana na neno la Kindali atanyerite bukomu, yani hajaruka vizuri. Karibu sana kwenye vivutio hivi vya utalii. Hivi vivutio viko katika wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, kwa hali maarufu kwa wilaya ya Rungwe Tukuyu. Ukienda sehemu nyingine kwa acha hiyo daraja ya Mungu Kijungu, ukienda sehemu nyingine tena huko chini kuna falls ambao wanaita kwa Kaporogwe. Kule kwa Kaporogwe kule kuna mwamba ambao uko juu, kwa maji yanadondoka chini na urefu wa futi kadhaa. Alafu ukipita kwa pembeni pembeni pembeni, nyuma ya mwanguko wa maji kwa ndani kuna pango. Lile pango kuna meza za miamba, kunaitwa kwa Kaporogwe. Kwa hiyo mkikaa kule ndani mnaangalia ile falls kwa mbele, maji yanaanguka mbele, nyinyi mnakuwa mko ndani ya pango, kunaitwa kwa Kaporogwe.
Iko upande wa chini ya mto kuelekea huko ziwani Kyela huko chini.
Labda swali la mwisho, tunaona kuna kasi kubwa ya maji kama inavyotokea hapa. Kwa nini labda au wataalamu wa masuala ya umeme wajaja kutega nguvu za umeme ili tuweze kupata umeme katika ile eneo hili?
Aha. Tena hili ni swali zuri kabisa. Kwa sababu gani? Hii force hii hapa, kabla baada ya hii Ndanyela hao wanani kugundua au wandali eneo la Ndanyela, walifuata kuna Warusi. Warusi waliaminiwa na taifa hili kwamba atakuja kutengeneza umeme wa hydroelectric power. Na hapa eneo hili la Ndanyela waliangalia, walipoangalia wanasema kuna eneo hili kuna nguvu fulani ambazo zingeweza kusababisha mitambo ya Kitega ingeweza kudisturb mitambo, kwa hiyo umeme ungekuwa na katika katika. Walifanya hizo jitihada lakini ilishindikana. Ndio hapo waliamua kutengeneza mfumo mwingine ambako wangeweza kuchepusha maji chini ya daraja hilo la daraja la Mungu chini kule, ndo waliplani kwamba huko ndo angetengeneza hiyo force kwa ajili ya kutengeneza hiyo hydroelectric power. Lakini baadaye hawakuweza kufanikisha hilo lengo kwa kuwa walitumia pesa nyingine kujenga daraja lingine ambalo linatumika kwa kivuko cha miguu tu. Kwa hiyo mwalimu kipindi cha enzi ya rais wa kwanza aliona vile, akaona kwamba imehujumu hela ya serikali, aliamua kuwafukuza kwa hasira. Hata sasa hivi tukienda lile daraja tunaikuta ni daraja la kuvuka tu kwa miguu kufika ng'ambo na kurudi.
Asante sana.
Asante.
I'm so glad you're in my